Hello guys, karibuni sana. So the lady unaona hapa anaitwa Elizabeth, Pastor Elizabeth Githinji, and the jamaa anaitwa Dishon Mirugi, Kikuyu gospel singer. Hawa wawili guys wamekuwa wapenzi, ni wahubiri. Mmoja ni msanii wa nyimbo za Injili, huyu mama pia ni mhubiri, preacher. Kwanza ako na mahubiri tamu sana guys. So hawa wawili wamekuwa wapenzi and ika happen yesterday the lady visited the jamaa. Kumvisit kwake Kasarani, kumvisit the next minute jamaa alipatwa akizunguka na mwili kwa gari, mwili ya huyu mama, and then akaenda Kasarani police station akaandikisha that huyu madam amejiua, amejinyonga kwa nyumba yake ndani ya wardrobe. And my question is guys, imagine mtu kumake your statement kwa police station na bado anaachiliwa anatoka hapo na hiyo mwili. So walikataa kuchukua mwili akaachiliwa na akaenda akapeleka hiyo mwili KU mochari, bado akaandikisha that huyu mama ame commit suicide, amejinyonga kwa wardrobe yake. Okay guys, let's assume that alijinyonga. Kwa nini akamtoa kwa ile wardrobe akamweka kwa gari yake? Tangu lini mtu akajiua na watu akakuwa na ruhusa ya kumshika? Cause mi najua mtu akijiua mahali ama mtu amekufa mahali, serikali ndio inafaa kuja kumtoa pale. We hauna ruhusa yoyote ya kumguza yule mtu. Kwa nini akamchukua akamweka kwa gari? And guys, huyu mama ni mkubwa sana, haezi jihang kwa wardrobe, haezi jiua kwa wardrobe. Kwani hiyo wardrobe ni ya chuma ama iko aje? Haiwezekani guys. Nowadays I don't know Kenya kumekuaje. Like mtu ataua mtu and then ana walk freely as if nothing happened. Hmm? Huyu mama hata heri Mungu angekuwa anatuonyesha vitu zingine. Huyu mama hata angekaa single. Angekaa single saa hii angekuwa eti ameuliwa na kimwanaume juu ya mapenzi. Na kimwanaume chenyewe hakuna like kitu bado amefanyiwa. Tangu jana huyu mtu hata anafaa kuwa ameshikwa guys. Hmm? Kuuliwa surely. Justice for Pastor Elizabeth guys. Justice, justice.
Jioni ya leo tunakuomba Bwana, tuondolee the spirit of laziness in us, oh God. Ondoa roho ya udhaifu, ondoa roho ya udhaifu ndani yetu Bwana, tusaidie kusimama katika neema yako, tusaidie Bwana kuweza kutafuta neema yako Bwana, according to Proverb 21 and verse 25. Twahoya Ngai ũtwehererie ũgũta thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ona thĩ ya kĩasiri, nĩ tũ activate our spiritual realm, our soul, our mind, our heart, so that God tuweze kuwa na sound mind in the mighty name of Jesus. Activate huyu mama, activate huyu mwanamume, huyu kijana, huyu msichana katika jina la Yesu. And now my Father, through the power and authority that you have given us, O Lord, we call east, we call west, we call north, we call south, in the mighty name of Jesus. Asema ninaita, ninaziita sasa, ziachirie wamama na wazee, ziachirie vijana ndani ya hii madhabahu. Hii madhabahu haitakuwa madhabahu ya kawaida, haitakuwa madhabahu ya kawaida yalivyoonekana. Utukufu wa kwanza hautakuwa kama utukufu wa kumalizia, because tonight unaenda Bwana kugrace with your grace in the mighty name of Jesus. Kwa hivyo north, east and south and north, ninakuamurisha, achilia members wa hii madhabahu, achilia wamama, women of valor, men of valor, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa katika jina la Yesu. It is written in the book of Isaiah ya kwamba Bwana utatoa Kushi. Isaiah 43, utaachilia Kushi na kuna Sheba kwa ajili ya Israeli, Yakobo mtoto mdogo. My God, my Father, there is a Servant ambao umeinua hapa, na mimi ninaomba katika siku ya leo Bwana, toa Kushi, toa Sheba kwa sababu ya Yakobo, toa Bwana, toa Jehova, naomba utoe usiku wa leo. Bwana wa mabwana, unaenda kumimina, unaenda kuachiria Bwana wa rehema, Kushi na Sheba. Biblia inasema ya kwamba na hata kuta ambazo zilisimama utaweza kuziangusha. Ũkaugona mĩrango ya igera nĩũkũmĩtuanga. Ndauga rĩu ĩtuĩkange, ndauga rĩu ĩtuĩkange. Igera ciothe Ngai iria cianagiria fellowship ya Tuesday ĩkinyanĩre harĩa wanenda, ĩkinyanĩre harĩa wanabanga. Rĩu nĩ ndatuanga, rĩu nĩ ndatuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndatuanga.
Tu Bwana, isikuwe mikutano kama ile ingine, lakini wacha iwe ibada ya kipekee, ibada ambayo imejaa neema, ibada ambayo imejaa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Ninanyenyekea katika ulinzi wako na katika kiti chako cha enzi ambacho kimezungukwa na wazee 24 na maserafi, Baba yetu uliye mbinguni, wanainama na kuinuka wakisema, "Mtakatifu, mtakatifu." Nami jioni ya leo Bwana ninasema mtakatifu wa takatifu, peke yako ni wewe umetukuka, hakuna na hakutakuwa mwingine